Habari za usiku, karibu katika taarifa ya habari. Shukrani kwako kwa kuichagua TBC kama kituo chako cha habari. Mwenyeji wako usiku wa leo ni mimi Grace Kingalame sambamba na Gabriel Zakaria. Habari ya Jumatatu.
Mambo sawa sawa.
Karibu basi tukujuze yaliyojiri hapa nchini katika mataifa mbalimbali, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Tuanze na habari za hapa nchini. Mkoani Shinyanga watu 18 wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha gari dogo aina ya Noah na gari la mizigo katika kijiji cha Msalala wilayani Shinyanga mkoani humo.
Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Jumanne Muliro amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa tayari miili 9 imekwisha tambuliwa na jeshi la polisi mkoani humo linaendelea na zoezi la utambuzi wa miili hiyo katika hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Mwandishi wetu Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Baadhi ya watumishi wa afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ya kupokea na kuwapa huduma ya kwanza baadhi ya majeruhi wa ajali ya gari ndogo aina ya Noah na lori la mizigo lililotokea usiku katika kijiji cha Msalala katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Katika ajali hiyo ambapo magari yote yaligongana uso kwa uso, watu 18 walifariki dunia, jambo lililoleta simanzi kwa ndugu na jamaa wa marehemu waliokusanyika nje ya hospitali hiyo, kama anavyoeleza kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daniel Maguja.
Tumepokea maiti, jumla ya maiti 17 na majeruhi walikuwa 4, watoto wawili wapo wodi ya watoto ya majeruhi wodi 3B na majeruhi wodi ya wanaume mwanaume mmoja, lakini bahati mbaya majeruhi wodi ya wanawake wodi 7 yule mama amefariki. Kwa hiyo ukijumlisha tuna maiti sasa hivi za wanawake 11 na wanaume 7, jumla ni maiti 18.
Jumanne Muliro ni kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga. Yeye anaeleza zoezi zima la utambuzi wa miili ya marehemu linavyoendelea.
Miili 9 kati ya marehemu hao tayari imeshakwisha tambuliwa na ndugu zao. Majina tumeyaandika ni pamoja na Daudi Maja, huyu ni Msukuma mkazi wa Kishapu, na wengine 8 ambao majina yao tutawapa mtusaidie kuwajulisha ndugu wengine. Miili mingine bado haijatambuliwa, lakini jitihada zinafanyika kuonyesha kwamba inatambuliwa.
George Masele ni shuhuda wa ajali hiyo ambaye naye alifika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga.
Ajali hii ni mbaya sana kwa sababu ukiangalia miili ya watu ambayo ndugu zetu imepotea ni kubwa mno, na tunashangaa huyu bwana ni kwa namna gani alikuwa amepakia watu zaidi ya 20 na kitu, wakati uwezo wa gari ni kupakia watu 8.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC.